Mr. Mark Bryan, UNFPA Representative Tanzania, makamu wa pili wa rais wa shirikisho, wajumbe wa kamati ya utendaji ambao mko hapa kuwakilisha wenzenu, mwenyekiti wa kamati ya soka la vijana, lakini pia na mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, mkurugenzi wa habari, sheria na masoko, wafanyakazi wa UNFPA kwa maana ya United National ofisi ya Tanzania, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumekutana tena hapa kwenye tukio la kihistoria leo. Kawaida sisi kila tunaposimama ni historia. Umetukuta siku zote tumekuwa tunasaini mikataba na makampuni, wadau mbalimbali ambao ni Watanzania, lakini leo tumekwenda mbali zaidi. Tuko hapa tunasaini mkataba na mmojawapo ya mashirika ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ni historia shirikisho letu kuweza kuaminiwa na Umoja wa Mataifa, kuonekana kwamba tunaweza kufanya nao kazi ili kuweza kufikia malengo yao. Sisi tumeichukulia hiyo kwamba ni sehemu kubwa sana kwa jamii. Siku zote tunataja kiasi cha uwekezaji kwamba sijui bilioni ngapi, milioni ngapi tunataja, lakini hii hatutataja thamani, lakini thamani yake ni kubwa sana kuliko mikataba mingine ambayo tumeingia. Nishukuru timu ya UNFPA pamoja na TFF ambao mmechukua muda mrefu kuweza kujadiliana kuona jinsi gani tunaweza kufanya kazi pamoja. Sisi kama shirikisho tumekubaliana kuingia mkataba na wenzetu hawa wa taasisi ya Umoja wa Mataifa ili kuweza kusaidia jamii. Kama ilivyo shirika lao walivyozungumza, ni shirika ambalo linahusika pamoja na idadi ya watu kwa maana ya population, lakini pia kuna mambo kadhaa ya msingi ambayo wanasimamia, kwa mfano vifo vinavyotokea kwa kina mama wakati wa kujifungua, unyonyeshaji wa kijinsia ambao unakwenda sambamba na ndoa za utotoni, mimba za utotoni, lakini pia maambukizi ya ukimwi. Sisi kama shirikisho la mpira wa miguu tuna dawati au platform ambayo wenzetu tutashirikiana nao kuweza kuitumia kuweza kuhabarisha jamii ili ikiwezekana matukio hayo yapungue au yaishe kabisa au yapungue kwa kiasi kikubwa. Na wenzetu hawakukosea kuja kwetu kwa sababu sehemu hiyo tunayo, kama walivyozungumza, tutatumia mashindano yetu, michezo yetu mbalimbali ya ligi, FA, ngao ya jamii, na pia imetuongezea tena thamani. Kuna ngao ya jamii ile tunacheza ili kurudisha kwa jamii, lakini sasa hivi tutaisaidia jamii kuweza kupata taarifa rasmi ambazo zinaweza zikawasaidia na zitasaidia kupunguza haya ambayo wao ndio malengo yao kupunguza. Kwa hiyo malengo yao pamoja na kushirikiana na sisi tutafikia, lakini pia tutaisaidia serikali yetu ambayo pia tumekuwa tunafanya nayo kazi, hasa Wizara ya Afya kwenye nyumba ni choo na masuala mengine, lakini pia kama tulivyoshirikiana na serikali kwenye masuala ya kuhamasisha kuhusu sensa ambayo tumemaliza juzi. Kama alivyoongea kwamba sensa iliyofanyika juzi tulikuwa ni asilimia karibu milioni 62 wa Tanzania tunakaribia. Katika hao asilimia karibu 60 ni vijana chini ya miaka 24 ambao wao wanatarajia kuwalinda na sisi tutasaidia kuweza kuwalinda, lakini mbali kwamba tutasaidiana kuwalinda, lakini pia na sisi ndio maana tuna mipango mbalimbali kwa vijana wetu wa kike na wa kiume. Kuna timu za kuanzia miaka 15 mpaka chini ya miaka 23 za vijana kabla ya kwenda kwenye timu kubwa. Sisi sehemu hiyo pia itatusaidia kuweza pia kuendelea kuaminiwa zaidi, kuhakikisha na sisi tunafikia malengo yetu ya kuendeleza mpira nchi hii, na kuhakikisha pia mpira ni sehemu ya ajira kubwa kwa wachezaji, lakini na wengine wote wanaohusika kwa njia moja au nyingine kwenye kufanikisha mchezo huo wa mpira. Kitu kikubwa leo hii tunaposaini mkataba huu, tunaomba wadau wetu wote waweze kushirikiana na sisi kuweza kuifikishia jamii taarifa hizi ambazo zitasaidia kuondoa au kupunguza haya ambayo tumeona ni changamoto kwenye jamii yetu. Kama alivyozungumza, tutatumia wachezaji, tutatumia timu, lakini tutatumia na mechi zetu kuhakikisha kwamba, lakini pia na jambo lolote lile, wadau wetu, wadau wa televisheni, wadau wa redio, wote tutakuwa tunashirikiana nao ili kuweza kufikisha ujumbe huu kwa kuwasaidia wenzetu wa Umoja wa Mataifa, lakini pia na kuisaidia serikali yetu katika malengo yake. Nisichukue muda mwingi, nishukuru sana uwepo wenu hapa, lakini pia niwashukuru UNFPA, nishukuru serikali ya Tanzania kwa kuweza kuweka mazingira ambayo yamekuwa mazuri kuweza kupata partner, lakini na sisi pia niwashukuru wadau mbalimbali wa mpira ambao wanatupa confidence ya kuendelea kufanya kazi zetu kwa ufanisi mpaka tunaaminiwa na mashirika ya kimataifa. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki UNFPA Tanzania. Asanteni sana.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.